Ndugu zangu, leo nataka nizungumze na wataalamu wa kupika watu, wataalamu wa kutengeneza watu kutoka kuwa mtu asiyejua mpaka kuwa mtu mwenye kujua, na si wengine ni waheshimiwa sana walimu, teachers. Leo nataka tujifunze baadhi ya vitu vichache vya kiteknolojia tulivyonavyo vinaweza vikafanya watoto wasitoroke shule, watoto wafurahie somo lako, watoto waweze kuenjoy somo lako, hata kama ni mathematics ngumu kama ilivyo kwenye vichwa vyetu tumeshaiseti hivyo na ni ngumu kweli kweli. Basi kuna mbinu mbalimbali ambazo mwalimu unaweza ukazitumia katika kuhakikisha kwamba watoto wanalipenda vizuri somo lako. Tunazo mbinu mbalimbali, hasa kutumia TEHAMA katika kufundishia. Kutumia TEHAMA katika kufundishia. Kwa mfano, umegundua kwamba unaingiaga na chaki kila siku na kitabu, piga kipindi kwa watoto, lakini mara moja moja usiache kufanya mambo yafuatayo. Moja, pale shuleni kuna walimu wote wako busy na vishikwambi, lakini unacheki muda ambao wamepunguza majukumu yao, unachukua vishikwambi vyako vinne vitano vya walimu wenzio. Ukishavichukua vile vishikwambi au tablets zetu au kompyuta, kuna shule zingine zina kompyuta, au imeshindikana, basi tablet ya kwako wewe itafutie mfumo mzuri kabisa wa kiredio kidogo cha Kichina kikiwa na Bluetooth na inakubali vizuri sana wireless Bluetooth yenye kisauti nzuri. Basi unachokifanya wewe ni kufanya juu chini kuhakikisha kwamba unakuwa na device au application mbalimbali za kuweza kushusha au kudownload sauti. Kuna application mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia katika kudownload sauti na kuziedit sauti. Kwa unachokifanya, kwa mfano hapa nina application moja inaitwa Audacity. Audacity hapa. Nikifungua hii application inaitwa Audacity, ni application ambayo ipo kama inavyoonekana hapa. Hii application inaweza ikanisaidia katika kufanya watoto wapende kipindi changu. Kwa mfano, mimi nimezoea kila siku huwa nafundisha tu, kutumia vitabu, chaki na kadhalika. Lakini leo nataka nije kisasa, watoto wangu wa darasa la 4 ninafundisha labda somo la maarifa ya jamii. Sasa nikiwa niko sehemu iliyo tulivu ambayo haina external noises, unaenda kurekodi voice ukiwa unafundisha. Je, ya kwanza hii, kwa mfano unachukua hii Audacity yangu na kuja sehemu ya kurekodi na click. Cha click naanza kujirekodi na rekodi. Ndugu wanafunzi wa darasa la 4, hamjambo. Leo tutajifunza katika somo letu linaloitwa maarifa ya jamii. Somo hili leo tuko katika mada inayoitwa labda historia ya binadamu. Binadamu alianza kwa historia kwa njia aina mbili za mitazamo. Moja ni mtazamo wa kimapinduzi, wa kimabadiliko, sijui ndio evolution, sijui vyovyote tutakavyoona. Ukirekodi hapo umemaliza, shamaliza kurekodi kwa kutumia hii Audacity, unaisimamisha. Nikishaisimamisha naweza nikaiplay kwa kutest na play. Cha click naanza kujirekodi na rekodi. Ndugu wanafunzi wa darasa la 4, hamjambo. Leo tutajifunza katika somo letu linaloitwa maarifa ya jamii. Somo hili leo tuko katika mada inayoitwa labda historia ya binadamu. Okay, kama ulivyoona hapa nastopisha, lakini hii hapa unaweza kutumia. Basi ukishamaliza kurekodi, una sehemu ina sehemu mbalimbali za kuweza kuedit, kuweza kukati, unataka iishie tu hapa, lakini unaweza ukatumia kumix pia, unaweza ukachanganya na labda na kawimbo kidogo. Kwa mfano mimi naweza nikaamua labda nikaja hapa, unaenda kuimport, nataka ni import na kitu ambacho kipo kwenye kompyuta huko, nataka ni import na sauti nyingine, labda nataka ni import na kawimbo, kwa ajili ya kuwatengenezea mvuto zaidi. Na unapofundisha usifundishe kwa kasi kama ninavyoenda hapa. Usifundishe kwa kasi. Hapa naenda haraka kwa sababu nataka nipunguze ukubwa wa hiyo nani, video inakuwa ndefu inawachosha kwa kitu kidogo. Kwa hiyo unaenda hatua kwa hatua. Pale unawapima watoto, itawasaidia katika maarifa ya kusikiliza, maarifa ya kucapture vitu. Watasikiliza kwa umakini sana, utaona wanaenjoy kipindi chako. Yaani hawatatoroka kabisa. Kwa hiyo hapa mimi nimeenda kwenye import file, sehemu moja huku kuona huku kuna sehemu inaitwa file, nikiklik nikaenda kwenye import, import ikaja hapa.
File name unayotaka kuimport ni faili gani? Kwa hiyo kwa mfano naweza nikawa nimeamua kuisearch hapo. Kisearch hapo nakuja kwenye desktop na kwenda kwenye Anastasia, labda kama hamna document unayoitaka natafuta document sasa, nione document yangu ambayo naitaka kuimport hiyo sauti nyingine ya kukoleza. Kukoleza ni kuweka yale vitu vile vizuri vizuri. Kwa mfano naweza nikafungua hii hapa, labda sijui ni wapi, haya sasa. Sijajipangilia. Okay. Kwa kifupi hapo unaweza ukachagua aina yoyote ya audio ambayo unaweza ukaja ukaiweka hapo na baadaye ikafanya audio yako unayofundishia watoto wako ikazidi kuwa nzuri zaidi. Kwa mfano kama hapa nikifungua naweza nikaweka audio hapa Tanzania, naenda na save hapa, itakwenda kule, itakwenda moja kwa moja kwenye sehemu mahususi. Hapa hili eneo ni eneo ambalo ndo nafanyia kazi yangu. Sasa hii hapo unaweza ukafanya namna yote ile, ukaedit, ukakati, ukafanya vyovyote unavyoweza ukafanya. Unaona kama iko, lakini ukasplit, ukafanya splitting, kama nataka mimi ishie hapo, naenda hapa split na kadhalika. Kwa hiyo ukiwasikilizisha watoto kwenye kipindi chako, utaona namna ambavyo wanavutika, wanafurahi, watakuwa wanajaa kwenye kipindi chako. Hiyo ni hatua ya kwanza unaweza ukawafanya watoto. Kishikwambi chako tu umekishika pale, wanasikiliza tu sauti kupitia ile redio, lakini unafundisha taratibu. Utajikuta watoto wako wa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, darasa la nne, la tano, wana enjoy kipindi na wanasikiliza. Wakishamaliza kusikiliza kwa umakini, wewe umetulia zako hapo, wanasikiliza kipindi. Baada ya hapo dakika 10 zako zimepita 20, labda kama ni dakika 10 ile audio, unaanza kuwauliza maswali. Unawafanya watoto wawe wajuzi sana katika kushika vitu, katika kuelewa vitu na kadhalika. Baada ya kufanya hayo, utajikuta mambo yanaenda vizuri kabisa, na wewe somo lako watoto wanalifurahia, hawatoroki tena kwenye kipindi, zaidi wanaanza kukusubiri kwa hamu sana, tunamsubiri mwalimu fulani ili kusudi atufundishe kwa njia ya TEHAMA. Baada ya kusema hayo, ni kusihi tu usiache like, kusubscribe, lakini pia vile vile kushare kwa kushare link hapo, ili kusudi mambo mazuri yanapokuja kama haya yaweze kuwa sawa sawa kabisa. Siku nyingine nitakuja nikuelekeze na kukukumbusha namna nzuri kabisa ya application inayoweza kukusaidia pia kutengeneza mtihani kama ulivyo.